Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ama ba'd. Tumie fursa hii kuwanasihi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tujipinde kusoma kitabu cha Qur'ani na vile vile kufata maamrisho yake na mafundisho yake yaliyomo ndani ya Qur'ani, na vile vile khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kama Mtume anavyosema, mbora wenu ni yule ambaye atajifunza Qur'ani akaielewa na akawafundisha walio wengine. Kwa hiyo mwezi kama huu ni mwezi wa kuhudhuria darsa za Qur'ani, na vile vile sisi wanaibadhi kama grupu tunaendelea kusambaza misahafu ambayo tumekabidhiwa kwa ajili ya kuisambaza. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo misahafu.
Misahafu bwana, mimi nimeipokea kwa furaha sana. Hata waumini kama ulivyowaona wamefurahia sana kupata hii misahafu, kwa sababu tulikuwa na uhaba sana. Misahafu yetu tulikuwa nayo, yaani ilikuwa hakuna hata mmoja ambaye uko vizuri. Sasa hii itatusaidia angalau ndani mwezi wa Ramadhani huu itakuwa ni bashasha nzuri kabisa ndani ya nyoyo za watu, na zitatusaidia sana katika kutuhamasisha kusoma dini vile vile. Waumini wa eneo hili sana sana tutafanya mkakati. Tulikuwa na jaula ya kuzungukiana kila Alhamisi na kuhamasisha kuleta watoto madrasa. Hapa katikati ikawa imesizi kidogo kutokana na kilimo, lakini baada ya kilimo tutaamsha tena.
Kwa niaba ya Waislamu wote wanaosali katika msikiti huu, wamelipokea kwa upendo mkubwa sana, kwani kulikuwa na kilio kikubwa cha vitabu. Kwa kweli tunashukuru na Mungu awajalie sana na waongezee pale walipotoa kununua hivi vitabu inshallah. Wito wangu ni kwamba swala kama hili wamelikumbuka hili, basi watukumbuke mara kwa mara, kwa sababu misikiti yetu vijijini kidogo shida ipo. Vijijini shida ipo kubwa. Watukumbuke kwa mambo na mengine. Walimu shida, Uislamu ni mchanga. Kwa hiyo watukumbuke kwa mambo mengi sana, mojawapo likiwa kama hili. Tunashukuru sana, litapeleka elimu mbele kabisa na kufanya sasa Uislamu uanze kushamiri katika eneo hili inshallah.
Sawa, inshallah.